Mtoro TV.
A'udhu billahi samiin alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bal ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye katumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah subhanahu wa taala pale Mwenyezi Mungu aliposema warafa'na laka dhikiraka. Ikhwani, ama anwani yangu leo hii inaitwa uchawi wa makaburini. Uchawi wa makaburini ni uchawi hatari miongoni mwa hatari sana ambazo wachawi huyafanya haya na kwenda kuyatengeneza, kuyazua wanayazua, na hatimaye mtu anapata madhara yaliyokuwa makubwa sana. Ndugu zanguni, Allah tabaraka wa taala amepata kutuelezea jambo la uchawi katika Qur'ani kwa kulikanya na kulikataza vikali mno, watu wasifanye chawi, watu wasishirikiane chawi, watu wasifundishane chawi, watu wasimiliki chawi, watu wasiroge, watu wasikurubie uchawi. Allah anasema katika Suratul Baqara aya ya 102, wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihra wama unzila ala al-malakaini bibabila Haruta wa Marut wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah wayata'allamuna ma yadurruhum wala yanfa'uhum. Haya ndiyo Allah aliyasema, lakini mahalu shahid nasema wanajifunza chawi wanadamu, chawi ambazo zinazoweza kuangamiza wao wenyewe. Wayataalamuna ma yadhuruhum wala yanfa'uhum, wanajifunza mambo ambayo yanayoweza kuwadhuru wenyewe na wala yasiyowanufaisha. Tena wanajifunza mambo ambayo yanaweza kuwafarikisha baina ya mke na mume na mengineo kadhalika kadhalika. Lakini Allah akasema wama hum bidarina bihi min ahadin illa biidhnillah, hawana uwezo wachawi kumdhuru mtu ila kama Mungu atakuwa amependa basi mtu atadhurika. Sasa kumekuwa na chawi za makaburini, watu wanarogwa makaburini, wanazikwa makaburini, na haya yote inatokea inasababishwa tu na husda na chuki ya mtu fulani kukuchukia na kwenda kukurogerezea. Wengine wanaenda kurogea mapangoni, wengine wanaenda kurogea makaburini, wengine wanaenda kurogea. Na kuna miji hasa maalum ambayo inasifika yenyewe ni miji ya kichawi ya kuroga. Miji hasa ya kuroga. Sasa anaenda huko kwenda kuroga, lakini pia inategemeana na huyu mrogaji mwenyewe nini anachotaka sasa kwako wewe kiende ikatokee katika maisha yako. Ndio maana sisi tukasema tunayo dawa yetu inaitwa Mbono Kaburi. Inaitwa Mbono Kaburi. Ni dawa yenye mchanganyo wa mimea kadha wa kadha, ikiwemo huo mmea wenyewe unaitwa Mbono Kaburi. Upo mmea hasa kabisa unaitwa Mbono Kaburi, lakini si tu uko peke yake. Sasa hapa upo na mchanganyo wa mimea mingine kwenda kumuondosha mtu kule alikozikwa kaburini, kwenda kufifiza na kuyaua machawi yaliyozikwa kaburini kwa ajili yako, kama jinsi ambavyo ilivyokuwa kwenye makusudio ya mchawi mwenyewe.
Kwa mfano, mchawi anapoenda kufanyiwa uchawi huu, kukuzika makaburini, anayo makusudio yake anayoyalenga kwako, na hawezi kufanya hivi bila kuwa na malengo. Na yale malengo yana asili pia, kwamba uliniudhi au ulinifanyia kitu fulani au hasadi yake tu mwenyewe tu kwa kuona unafanikiwa, basi sasa mimi naenda kukuzika kaburini na tutaona kama utaenda kufanikiwa tena. Sasa anakuwa na makusudio yake, na kila mchawi ana kusudio tofauti na mwenza wake. Kwa mfano sasa, moja ya makusudio nisema anaweza na akwenda kutia kaburini kwa ajili ya akutie tu mikosi tu, akutie mikosi, usiweze kupendwa, usiweze kukubalika mbele za watu au familia. Na ndivyo hivyo anavyozika, kwa sababu unajua anapozika lazima naye aweze kutia nia. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, innamal a'malu binniyati, amali yoyote ile, jambo lolote lile linakubalika au linapokeleka kulingana na nia yako. Kwa hiyo si tu muombaji anaomba kwa kutia nia yake mbele ya Mwenyezi Mungu, naomba unijalie nipate kadha au niwe wa kadha, lakini pia hata mchawi naye huwa anatia nia kwamba huyu na hii nalifanya hili ili iende kuwa kadha wa kadha wa kadha. Sasa kama anavyokutilia kwamba uende kuwa ni mtu mwenye nuksi, usiweze kupendwa au kukubalika mbele za watu au familia, ni sawasawa na kwamba anasema kana kwamba kama wewe, kama hapa katika kaburi hili kuna mtu aliyelala amekufa, basi ndivyo hivyo mwana fulani bin fulani afe kama alivyokufa huyu. Huyu aliyopo kaburini hapendeki tena, hafanikiwi tena maisha ya kidunia, hapendeki tena maisha ya kidunia, hapendeki tena mbele za watu wanaomuona wa kawaida. Hata kama akafufuka leo hapa na maguo yake haya akatoka barabarani, watu watamkimbia. Ndio hivyo, awe fulani bin fulani, unazikwa pale. Shekhe, huwezi kwenda kufanikiwa, ni mtihani. Kama Mwenyezi Mungu akakuacha hivi hivi, wallahi hufanikiwi. Lakini kama Mwenyezi Mungu akawa bado amekushikilia katika nguvu zake, huwezi ukadhurika. Sasa ndio sasa umeshadhurika, sasa lazima utibike, na moja ya tiba ni hii inaitwa mbono kaburi. Lakini pia kuna makusudio. Kusudio la pili asema usipate maendeleo yote yale, wala usiongokewe na chochote maishani mwako, na chochote kile unachokifanya kisiende wala kisikubariki. Yaani haya yote ni kama haya nimejaribu kuyatengeneza kuonyesha namna gani watu walivyokuwa ni mafundi wa kutia nia katika ushirikina wao. Lakini pia makusudio ya tatu, pengine anaweza kukusudia kama hivi: iwe ni kifungo kwako, usipate mchumba, kuolewa au kuoa tena. Wananuizia katika ile maiti yenyewe, katika ile kaburi lenyewe, kwamba kama huyo mtu hawezi kuolewa tena, hawezi kuoa tena, ndiyo fulani bin fulani asiolewe tena, ndiyo fulani bin fulani asioe tena. Na mimi nishawahi kukutana na kesi nyingi sana za namna hii. Wapo wamama ambao walishakuja kunieleza kabisa, yani mimi nilivyoachana na mume wangu, aliniambia hutoka hata mwaka mmoja ukapata kuwa kuoa wewe. Kumbe na kweli leo hii na mwaka wa 15 hata kuniita barabarani haonekani. Sasa utaitwaje wakati wewe ni maiti? Utaitwaje hajakuwa umebebeshwa maiti katika mgongo wako? Tena maiti ule uliobebeshwa tayari ameshanuiliziwa. Wewe na huyo maiti aliyeko kwako mwenye kitu ni sawa. Nani anayependa kukaa na maiti? Mtu tu ndugu yako tu ndani amefariki, lakini pia hata kwenda kumuona watu huwa wanaogopa, akishajua huyu ni maiti. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Uchawi wa makaburini suluhisho lake ni dogo sana, hili hapa inaitwa mbono kaburi. Wallahi unaenda kusuluhisha kila kitu pale pale, ile na ile mibono ile Mara nyingi sana ndio inayotumikaga kaburini kwenda kuzikia kama yale mashahidi yale pembezoni, na ndio ikaitwa mbono kaburi, bakora hiyo. Lakini pia makusudio mengine, idha alichukua alienda kuzika kaburini kwa ajili ya maradhi, kukutia maradhi mazito, ambapo pia hukutilia manuizi vile vile kwamba nataka fulani bin fulani ninavyomzika hapa kaburini aende akaoze mwili wake kama jinsi huyu aliyepo kaburini kishaoza huyu. Shekhe, utatokelezewa na maradhi yasiyojulikana, mbaranga si mbaranga, vidoti si vidoti, Ebola sio Ebola, ukimwi si ukimwi, na utaanza kutojoka mwili wako na wadudu wakaanza kutoka. Wapo ambao wanaishi, wallahi nimeshaenda kuwashuhudia wagonjwa kwa ajili ya kwenda kuwatibia, yaani ni mzima lakini kipa sehemu nyingine kabisa kaoza. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haya maradhi yapo, ni sawa na Mtume Ayubu alayhi salam alishambuliwa na maradhi, mwili ukaharibika mpaka wake zake wakamkimbia, akabakia mtoto mmoja, mke mmoja tu, aitwa Rahma bint Ifrahim ibn Yusuf alayhi salam. Rahma mtoto wa Ifrahim mtoto wa Yusuf ndiye alibakia akiendelea kumtunza Mtume Ayubu alayhi salam mpaka pale kijijini wakamfukuza, wakamwambia muondoshe, atakuja kutupa maradhi ambukizi hapa. Mtu anaroga. Shekhe, suluhisho ni hii, inaitwa mbono kaburi. Ama kusudio lingine la mchawi kwenda kuuzika katika makaburi, ni kuifunga bahati yako, kuifunga nyota yako, kuifunga riziki yako, na ndivyo hivyo wanavyotia manuizi vile vile. Huyu aliyelala kaburini hapa hana riziki yake tena, kusema atakula chungwa, kusema atakula papai, atakula ugali, atakula wali, atakunywa juisi, atakunywa sijui mikate, hali tena huyu. Anachokila ni kile alichokwisha kukitanguliza katika maisha yake ya dunia, mema yake. Sasa na huyu tunamzika hapa, hatutaki apate tena riziki. Subhanallah, bahati yake ikafe kama ilivyokufa bahati ya huyu, tena haipo. Subhanallah. Basi hapo kama ni nyota ndo zishafungwa tena, wewe unakuwa ni nyota kaburi. Afadhali hata yule unamhitaji yule na nyota ya punda, wewe unakuwa nyota yako ya kaburi. Sasa subhanallah, Mungu atufanyie sahali inshallah. Dawa yetu inaitwa mbono kaburi, ni suluhisho. Lakini wapo watu wengine pia wamefungwa usipate kuzaa, anaishi tu, mimi sizai, mimi sizai. Na wengine wameshaenda kufanya vipimo, kafanya ultrasounds, kama ni x-ray, kama ni vipimo kadha wa kadha kwa ajili ya kuangalia via vyake vya uzazi vipo katika muundo gani. Kwa nini huyu hapati uzazi? Kwa nini hatungishi ujauzito? Lakini vipimo vinarudisha majibu, huyu ni mzima, ila yupo katika ndoa yake mwaka wa 10 sasa hajapata kuzaa. Na mashallah mpaka mwaka wa 10 umetimiza, dada yangu, huyo mwanamume mshikilie vizuri, maana wapo wanamume wengine ambao wenye roho ndogo, miaka 3 tu ikipita pia mshukuru, washakutimua, washakuacha, takuacha we tena. Sasa wasijue kabisa, hata hao mawifi wenyewe wakaja kujua kwamba kaka yetu hajazaa na pengine ana kera hiki na tatizo hili la kutokuzaa, ndio huwa wanakuja juu kweli kweli yani. Sema unamzeesha tu kaka yetu wewe, unajaza choo tu, wana maneno mabaya mawifi. Haya, suluhisho mama yangu hili hapa, na sio tu kwa wanawake, hata kwa wanamume wengine. Wanamume unaambiwa mbegu zao hazina uwezo wa kutungisha ujauzito, lakini katika vipimo mbegu zake ziko vizuri tu, lakini ndio hatungishi mimba hivyo. Yote haya ni changamoto. Lakini pia kuna kitu kingine.
Kumfunga mtu asiweze kufanya tendo la ndoa, uchawi wa makaburini unaweza kufanya hivyo, na ndivyo watakavyonuia kwamba huyu aliyelala hapa hana uwezo wa kufanya tendo la ndoa tena. Kama amekufa huyu, basi na uume wa fulani bin fulani uende ukafe. Basi huyu mtu atatumia dawa zote za nguvu za kiume, wala hata asipone, na kazi yake ikabakia tu ni lawama tu, kuambia hii dawa za nguvu za kiume hakuna bana, nishatumia dawa za nguvu za kiume sijapona. Kumbe wewe wale zile dawa za nguvu za kiume unazoweza kuzitumia ni za matatizo ya kibiolojia, matatizo ya kisayansi. Wakati wewe upungufu wa nguvu za kiume ni kipigo, umepigwa chuma cha uchawi wa makaburini. Kwa hiyo lazima uokolewe kule ili nguvu ziweze kurudi kama kawaida. Hii inaitwa mbono kaburi. Lakini pia kuifanya nyumba isikaliwe vile vile ni maamuzi, vile vile anaweza kafanya mchawi, sema nyumba yake isikaliwe, iwe inazungukwa na mizimu ya makaburini, mashetani ya makaburini ndio yakajae pale. Kama huyu mtu amelala hapa kaburini na hapa kuna mashetani yamejazana tele, mamizimu ya watu yalimekaa humu, basi kuanzia sasa nayaagiza mashetani ya makaburi yaende yakavamie nyumba ya fulani bin fulani. Shehe, nyumba hiyo haikaliki kakangu, nyumba hiyo haikaliki, nyumba hiyo itakuwa na mauzauza ya ajabu ajabu, lakini asili yake ni makaburini. Kwa hivyo ikhwan, ndugu zangu, japo mambo mengi ningeweza kuelezea, lakini muda hautoshi. Itoshe kuambia kwamba mbono kaburi ni suluhisho la uchawi wa aina yoyote uliotengenezwa kwenye makaburi. Kwa idhini yake tabaraka wa taala itaenda kukuondoshea matatizo hayo insha Allah. Niseme mimi Sheikh Khamis Suleimani na nyumba ya tiba na dua kwa ujumla wetu, kwa pamoja tupo tayari sasa kukupatia dawa ya mbono kaburi. Niambie upo wapi? Upo Dar es Salaam au upo mikoa gani, wilaya gani? Tutakufikishia. Na wewe uliopo nje ya Tanzania, basi niambie wapi ulipo nikufikishie insha Allah. Na wengine mlienda huko kutafuta maisha, lakini maisha yenu yamekuwa ni mazito, maisha yamekuwa ni magumu, kazi hupati, hamna maisha kabisa. Watafuta kazi upati, wanaita ni stray, sijui mvamizi, sijui watu gani wanaita, nyinyi mnajua huko majina yenu mnavyoitwa itwa huko eh. Wengine ni hii Afrika yetu hii, mmekwenda kutafuta maisha huko, mpaka leo hii hufanikiwi, kumbe watu washakuzika kaburini. Jipatie dawa ya mbono kaburi, uende ukafungue upya maisha yako kwa idhini yake Rahman, inshallah. Nikwambie, nyumba ya tiba na dua tunatibia na tunaombea dua, ndio maana tunaitwa nyumba ya tiba na dua. Ndani ya nyumba ya tiba na dua utapatiwa tiba, ndani ya nyumba ya tiba na dua utapatiwa dua. Njoo tukutibie, njoo tukuombee dua, na Mwenyezi Mungu akutangulie inshallah. Nikuage kwa siku hii ya leo kusema dumu fi riayati llahi wa amnih. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.